Sio jambo la kawaida sana kutoa maoni mbadala, hususan kwenye taifa kama la kwetu ambalo tayari mambo yanakuwa yameshafanyika na tunacholetewa ni mazingaombwe tu. Kwa hiyo ninawapongeza sana, lakini kuhusu hii mada ambayo mimi sikutaka kuichangia kwa undani sana, nina machache tu.
Ndio.
Hili sakata la bandari sio kweli kwamba limeibua kero mpya za muungano, na mazungumzo ya kaka yangu wakili msomi, mawakili wasomi Joseph Moses Ole Shangai na Madeleka yamepora sehemu kubwa ya mambo ambayo ningeweza kuyazungumza. Kwa nini haya mambo sio mapya? Sio mapya kwa sababu tumekuwa tunaogopa sana kuuzungumzia muungano. Tumekuwa tunaogopa sana, na wahafidhina wanaoshadadia kuzima mazungumzo kuhusu muungano wetu ni watu ambao wamekuwa wananufaika na uwepo wa huu shirika ambao watu wengi tu hawaupendi, na watu wengi ambao katika mfumo wa utawala wetu ama moja kwa moja ama kupitia kwa mawakala wao wananufaika na huu ushirika ambao upo kati ya ushirika huu wa kuungaunga ambao upo kati ya Zanzibar na Tanzania na Tanzania bara. Kwa hiyo sidhani kama hii ni story mpya. Kuna mambo mengi tu, mambo mengi sana ambayo yamezungumzwa kuhusiana na utata wa muungano wetu, na wala hili sio kwamba limeibua mambo mapya zaidi, ni kwamba limeongeza katika yale ambayo yamekuwa yakizungumzwa zaidi, hususan kwenye usimamizi na ulinzi wa rasilimali na kadhalika na kadhalika. Lakini mimi nilitaka nichangie katika hili pia. Nilitaka nichangie, najua nimechelewa kwenye sherehe, mazungumzo haya yameanza muda mrefu, karibu wiki ya pili sasa. Kuna jambo moja ambalo mimi nimekuwa nikilitafakari sana.
Ndio.
Tangu hii mikataba ya uwekezaji ambayo inabishaniwa, tangu hii mikataba ivuje, kwa sababu hii mikataba hatukupewa, mikataba ilivuja. Tangu hii mikataba ivuje, watu wengi sana wakiwemo wataalamu wameacha kuzungumzia swala la uhalali wa maamuzi ya kisiasa, lakini wameenda kujadili content za mkataba, na wengine wanaenda kupendekeza nini kifanyike ili kufanya hiyo mikataba na ya uwekezaji iwe bora zaidi. Mimi kwa maoni yangu sidhani kama ni jambo sahihi sana kufanya kupendekeza nini kifanyike, kwa sababu maamuzi yote ya kisiasa yanatakiwa kuwa na uhalali wa kisiasa. Kwa hiyo hatuwezi kujadili matokeo ya maamuzi ya kisiasa ambayo hayana uhalali wa kisiasa. Tunafanya haya makosa kila siku. Nafikiri katika kila jambo tumekuwa tukifanya haya makosa. Matokeo yoyote ya maamuzi ya kisiasa ambayo hayana uhalali wa kisiasa hayatakiwi kujadiliwa kwa lengo la kuyarekebisha. Yanatakiwa kujadiliwa kwa lengo la kuyafuta na kuanza upya. Yaani swala ambalo ni batili, shangazi, niweke kwa lugha hii, swala ambalo ni batili haliwezi kupata uhalali kwa kulisahihisha wakati limeshafanyika. Tumekuwa tukikosea almost kila mahali, kila mahali, na tunawapatia honeymoon CCM kuendelea kucheza nyuma ya vichwa vyetu. Tunawapa airtime ya kufanya maamuzi yote ya ajabu ajabu, yote ya ajabu ajabu, kwa sababu wanajua hakuna kitu tutawafanya. Na hiyo ndio ni relief kubwa sana ambayo wanayo.
Tutaongea, tutaongea, mwisho wa siku ataleta jambo lingine la kipumbavu, tutasahau kwamba tulikuwa na hichi kipengele. I don't think if they are smart, lakini nafikiri wamekuwa wanafanikiwa zaidi. Na kwa nini ninazungumzia hili swala? Na kwa nini ninadhani kwamba maamuzi yalikosewa na hayana uhalali wa kisiasa? Katika taifa kama la kwetu ambalo lina miaka 60 tangu tupate uhuru, hatuwezi kufanya maamuzi ambayo yanatakiwa kuwashirikisha wananchi, tena maamuzi makubwa kama yale ya kitaalamu, tukawapatia wananchi masaa 24. Hilo halipo. Lakini mbaya zaidi, maamuzi ambayo yalitakiwa wananchi wawe informed in advance, lakini pia maamuzi ambayo wananchi walitakiwa angalau pamoja na kuwa informed, wawakilishi wao washiriki kuyajadili, tuone ubora wa mazungumzo ambayo yanapelekea hitimisho. Maamuzi ambayo yalitakiwa kuwa namna hiyo na hayakuwa hivyo kwa sababu ya rushwa, hatuwezi kuyaita kwamba ni maamuzi ambayo yana uhalali wa kisiasa. Bungeni hakukuwa na deliberation zozote ambazo zingechangia kuboresha ama kubadilisha matokeo ambayo tayari yalikuwepo ama kubadilisha position ya serikali. Kwa hiyo kanuni ya uhalali wa maamuzi ya kisiasa na kando ya maamuzi, uhalali wa mchakato unaopelekea maamuzi fulani ya kisiasa na matokeo yake ni muhimu sana, ni swala la muhimu sana ambalo sio tu kwamba tumekuwa hatulifanyi, nafikiri tumekuwa hatuliangalii, na watu wengi wanajadili hili swala katika opportunistic position. Watu wengi tu wakiwemo wataalamu, watu wanajaribu kujiposition, hadi wanasiasa wanajiposition katika namna ambayo wanataka waonekane wao wanalitakia taifa mema, wao wana nia njema, kuna watu wengine wanapinga kila kitu. Sasa usomi wa kipumbavu wa namna hii sio mzuri, kwa sababu watu wanaojadili swala kwa upeo ni watu ambao wamesoma. These are people wako informed kabisa. Tuboreshe hiki, tuboreshe hiki, tuboreshe hiki. Lakini haya maamuzi, haya matokeo tunayoyajadili sasa hivi tuyaboreshe, kwa sababu tayari tuna matokeo. Tumetoka kwenye process, kuna maamuzi na kuna matokeo. Tunaboreshaje matokeo wakati process ilikuwa batili na maamuzi yalikuwa batili? Tunakosea sana, na mimi nafikiri tunahitaji kubadilika. Kama tunahitaji kuwa na maamuzi endelevu na matokeo endelevu, hatuhitaji kuwa tunadandia michakato ama maamuzi, matokeo ya maamuzi ambayo tayari yamekosewa tangu mwanzoni, alafu sisi tunakuja kuyapatia uhalali. Hili suala lote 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 tangu lilivyofanyika limeanza kufanyika kimya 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 tu. Document zimeleak, wameona isiwe kesi, wakaitisha masaa 24 watu waende kujadili, wakaona isiwe kesi, wakadeploy watu wajinga tu, kina Waitara na wenzao, watu wajinga tu wanajiita wabunge, wajinga tu wanajiita wabunge, wamekwenda bungeni mle, baadaye hata ya kujadili huo mkataba wanaanza kuwazodoa watu bungeni, wanaivunja heshima ya hicho chombo kinachoitwa bunge. Yaani ni watu wanaitwa waheshimiwa wakati hawajiheshimu na hawana heshima yoyote. Na mwisho wa siku serikali inaitumia ile kama leverage ya kusema kwamba haya ni maamuzi ya kisiasa na yana uhalali wa kisiasa, yana political legitimacy. Sasa ninafikiri going forward na siku za usoni tunahitaji kubadilika. Suala lolote ambalo lina unajisi ndani yake tunatakiwa kulirudisha kwenye position ambayo lingekuwepo kama huo unajisi usingefanyika. Yaani hata huu mkataba wa DP World na serikali yetu tulitakiwa kurudi kwenye ile position ambayo tungekuwepo kama haya makubaliano hayajaingiwa kabisa.
kwa sababu hayana uhalali kisiasa. And there's still a room for doing that. Nilipenda wakati ambao mlikuwa mna brainstorm opportunities, tuna fursa gani? Deus Soka na wenzake wataandamana, waungwe mkono. Sijui kina nani nani wataandamana, waungwe mkono. Kuna watu nimewasikia kwenye korido zetu, mawakili wanajipanga kwenda mahakamani, wakijitokeza waungwe mkono, kwa sababu hivi ndivyo tunavyoweza kuonesha kutokuridhishwa na mambo ya kipumbavu yanayofanywa na serikali kwa kutumia mgongo wetu, kwa sababu sisi tumejumuishwa kwenye haya maamuzi kwa kupitia wale wajinga ambao wanaitwa waheshimiwa wakati hawana heshima yoyote. Watu wanabadilisha bunge kuwa kama kilabu cha pombe, kama nyumba tu ya kuimba taarabu. Wanatukana watu, wanasifia sifia watu, na mengi yamezungumzwa. Watu wamehongwa pesa. Kuna watu ni waandishi wa habari wamehongwa pesa, wengi tu tunawafahamu. Sasa lazima tuwe solution oriented na tujisaidie sisi wenyewe siku zijazo, tusikosee. Maamuzi yoyote ambayo yameturuka wakati yalitakiwa kutuhusisha, iwe kwa kujua ama kutokujua, wakafanya hivyo, lazima tutafute namna ya kuyapinga na turudi kwenye nafasi ambayo tungekuwepo kama yale maamuzi yasingefanyika. Kwa mchango wangu shangazi, nilihitaji kuzungumzia legitimacy of political decisions, na wakitokea watu wanaenda mahakamani, hatujasikia kutoka TLS and I'm so disappointed kwa sababu tulitakiwa kupata position ya TLS juzi. Ninafahamu kwamba baraza la uongozi limekutana Arusha hivi karibuni, juzi na jana. Tunahitaji kusikia position ya chama chetu, tunafanya nini? Haya masuala ya kuja kutakatisha, kuhalalisha maamuzi yaliyokosewa, mimi sikubaliani nayo. At least hiyo ni opinion yangu binafsi. Hatuwezi kutumika kujustify ama kutakatisha maamuzi yaliyokosewa, maamuzi ambayo hayana uhalali kisheria, maamuzi ambayo hayana uhalali kisiasa, ukiachana na content zote ambazo zilizoko mle, sijui hiki kitakuwa hivi, kitakuwa hivi, kitakuwa hivi. Haya kwanza sio ya kwetu, hatujashiriki. Tunahitaji kushiriki, tunahitaji kushirikishwa. Serikali yetu tumeilea sana, na nafikiri President Suluhu watu walimpreconceive vibaya kutokana na brutality ya Magufuli. They thought she would be a lesser, angekuwa ni mtu ambaye atakuwa muungwana na kadhalika na kadhalika, lakini kila siku anatupatia sababu za kumuona kwamba hana tofauti na Magufuli, angalau kwa tulioamini kwamba Magufuli alikuwa mtu wa ovyo, kwa sababu watu wengine hawaamini. Alifanikiwa kuwapumbaza na sio kosa letu na wala hatuwalaumu, lakini kila siku, kila kukicha, President Suluhu ana prove kwamba CCM ni ile ile, watu wake ni wale wale na misheni yao ni ile ile, na ndio maana sasa hivi hatuwaoni hata wasomi walioko CCM wakijitokeza kuzungumzia tu hata hoja ya uhalali wa maamuzi ya kisiasa, legitimacy of political decisions. Kwa hiyo shangazi, ya kwangu ni hayo. Wakijitokeza watu ambao wanahitaji kuquestion haya maamuzi mahakamani, ukiachana na mkataba wenyewe, processes ambazo zimepelekea maamuzi ambazo mimi naamini ni batili, maamuzi yenyewe ni batili, matokeo yenyewe ni batili. Wakijitokeza tuwaunge mkono, na kama kuna mtu anahitaji kufanya kama individual, asisubiri taasisi, kwa sababu tumekuwa na taasisi nyingi ambazo ni butu nyingi tu. Taasisi zina majina mazuri sana, utawala wa sheria kama ile Tume ya Haki za Binadamu na Utawala wa Sheria. Kuna taasisi zinahusika na ulinzi wa rasilimali, natural resource, human rights, majina mengi mazuri mazuri, lakini wote wameingia uvunguni. Utasikia watu wachache tu wanaothubutu, wanaojaribu kuandika commentaries. Sasa lazima tufahamu kwamba Pale ambapo taasisi zimetusaliti, iwe kwa ukimya wao ama kwa ubinafsi wao, sisi individuals tujitolee na tujitokeze kutoa uongozi, kwa sababu mshikamano unapatikanaga mwituni. Mkishajikuta polini, mtashikamana tu. Watu walioko kwenye viyoyozi wana maisha yao mazuri, hawawezi kuona sababu ya mshikamano. Lakini watu walioko porini, huyu ana kibuyu cha maji, huyu ana kipande cha nyama, huyu ana moto, atashikamana tu. Nakushukuru sana shangazi.
Shukran sana Tito, na nimekuelewa sana kwa kweli. Hili swala la political legitimacy nadhani sijui kama wanaelewa vizuri wote ambao wako kwenye space au ambao wanasikiliza, kwa maana ya kwamba kuna wakati unaweza kisheria kabisa kusema kwamba mchakato ulivyofanywa na hadi kufikia haya maamuzi ina kwa sababu haikufuata njia sahihi na uhalali wake sio ambao unaweza ukathibitishwa, basi unaweza pia ukafikia hatua ya kuhakikisha kwamba mkataba huu unakuwa hauwezi kutumika tuseme, yani kwa sababu ya kwamba haiko halali. Nimeongea vizuri hapo Tito? Nimeelewesha vizuri watu?
Yeah. Yes, sahihi kabisa, sahihi kabisa.
Sawa,
Na hii nikiongeza kidogo, ni dhana muhimu sana, ni dhana muhimu sana katika masuala ya katiba na uongozi na utawala wa kisiasa na utawala wa sheria.
ndio.
Ni dhana muhimu sana kwamba uhalali wa maamuzi ya kisiasa yanatokana na wananchi na idhini ya wananchi, na idhini ya wananchi inapatikana kama sio moja kwa moja, basi kupitia bungeni. Na ndio maana wakitunga sheria hata hizi ambazo wanapitisha kwa hati ya dharura, huwa wanahangaika sana kuhakikisha kwamba angalau wanapata taasisi mbili tatu zinazojihusisha na masuala ya sheria ziende zikatoe maoni Dodoma. Wanaandika kabisa, wanajustify taasisi fulani fulani ilikuwepo, taasisi fulani ilitoa maoni yao, hata kama hawatayachukua, kwa sababu wanafahamu kwamba uhalali wa maamuzi ya kisiasa lazima utokane na wananchi na ushirikishwaji wa makundi ya wananchi. Na katika hili, kama kuna mwananchi ambaye anaweza akajipambanua waziwazi kwamba alishirikishwa, alikuwa na muda wa kutosha, alitafakari, alituma maoni yake, ama aliona mbunge wake akimwakilisha bungeni ili kuyapatia uhalali wa kisiasa maamuzi yaliyofanyika. Kama huyo mwananchi yupo, basi sisi tutashangaa tunaishi nchi ya namna gani? Na hii ni hoja muhimu sana ambayo nafikiri tumekuwa hatuiangalii. Tunaangalia tu outcome. Watapitisha sheria, tutaenda kuipinga mahakamani ikishakuwa sheria. Mara nyingi hatujisumbui na quality ya political decision making. Tunahitaji kufika huko. We are still young as a nation. Nafikiri tutafika huko siku za usoni. Asante.
Asante, lakini pia nadhani tunaweza tukajaribu kama ulivyosema kuangalia ni namna gani labda tunaweza pia tuka challenge hii legitimacy. Sina uhakika kama mahakama yataruhusu, lakini ngoja tuone.
Absolutely. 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 Unajua sisi nimesema ni wachanga kama taifa, japo kwenye papers tunaonekana ni wakuukuu. Kuna mambo mengi sana ambayo hatujayajaribu. Nina appreciate sana mchango wa mahakama katika kuboresha mfumo wetu wa kisiasa na kazi iliyofanywa miaka ya 80, miaka ya 90 na miaka ya 2000 mwanzoni. Nina appreciate sana na nina appreciate sana mchango wa wanazuoni wakiwemo wanazuoni wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambao wengi walitoka, wengine wakawa mawakili binafsi wakawa wanafanya hizi kesi. Nina appreciate sana. Sasa hivi tuna jamii ambayo tumekosa huo uthubutu, na tumekosa huo uthubutu kwa sababu hata watu ambao ni watangulizi wetu wengi tu wamerudi nyuma, wengi tu, sio kwa sababu ya tumeshughulikiwa sana miaka 7 iliyopita, sio kweli, kwa sababu watu wameamua tu kuwa binafsi. Watu wameamua tu kuwa binafsi, kwa sababu sio kosa kukosoa mswada fulani, sio kosa kukosoa maamuzi fulani, wala sio kosa.
Na sio hatarishi kiasi hicho. Watu wameamua tu kuwa binafsi. Haya mambo ambayo tunayajadili hapa lazima yana engo ya kisheria ya kuyashughulikia, lazima, lazima. Na nimeona pleading, nimeona mtu ameandaa kesi, kuna mtu ameandaa kesi ilikuwa inasambaa mitandaoni. I mean, na pia tunafanya hizi kesi za kikatiba wakati mwingine sio kwa lengo la kwenda kushinda mahakamani. By the way, katika kesi 100 tunaweza kushinda kesi 3 za kikatiba, kwa sababu wakati mwingi kesi za kikatiba mahakamani zinatumika kama forum ya kufanya utetezi na kuibua uelewa. Ndiyo shabaha yake mara nyingi, wala sio kwenda kushinda. Sehemu ambayo unaenda na kesi unaweka wa kushinda ni kwenye mahakama za Afrika za haki za binadamu, kwa sababu kule angalau kuna sensi ya kutenda haki. Unasoma yani ni kama una kipimo chako cha HIV nyumbani unajipima, matokeo unayoyapata ndio hayo hayo, wala huwezi kupata uongo. Ni sawa na kupeleka kesi mahakama ya Afrika. Kama kesi imenyooka na kuna violation na kuna ukiukwaji wa mkataba wa Afrika, basi hiyo kesi unashinda. Tofauti na kwetu, unakwenda na kesi nzuri mahakamani, lakini bado waheshimiwa wanaweza wakaamua kuchukua theory ya kisiasa ama theory nyingine ambayo itafanya utapoteza kesi, ama utashinda kesi mahakama kuu. Kwa mfano hii kesi ya mshirika wangu Bob Chacha Wangwe, kesi ya Madedi, alikwenda na Shangazi Fatuma Karume mahakama kuu, wakashinda. Serikali ikakata rufaa, mahakama kuu ikatengua yale maamuzi ya mahakama ya rufaa ikatengua yale maamuzi ya mahakama kuu. Amekwenda mahakama ya Afrika ameshinda. Umeona? Kwa hiyo mahakamani kwetu, pamoja na kwamba tunakwenda kufanya kesi kwa kutumia akili, sio kwamba tunaenda kupoteza muda ama kujifurahisha. Tunatumia pia hizi platform kuibua uelewa zaidi. Kwa nini hawa watu wanaenda mahakamani? Ni njia ya kuprotest, ni njia ya kuprotest kwa sababu lazima tufahamu kwamba utetezi wa haki ni mbinu. Hauwezi kutetea haki kama unafanya kitu kile kile kila siku. Sasa hizi mbinu ambazo tunazitumia pia kwa kufungua kujaribu kuibua mijadala na mazungumzo mahakamani ni njia muhimu sana, regardless kwamba tunakwenda kupoteza ama tunakwenda kufanyaje. Ni milango ambayo lazima tuifungue, tujaribu kuifungua. Wazee wa mahakama kuu kwa busara yao wanalizungumziaje hili swala? Wazee wa mahakama ya rufani kwa busara yao wanalizungumziaje hili swala? Lazima tuhamishe mazungumzo kutoka vijiweni hadi kwenda mahakamani, kwa sababu wasomi hawaandiki, si ndio? Kama wasomi hawaandiki, bungeni hakuna kinachofanyika cha maana, serikali ndio imeshikilia mpini. Tuhamishe haya mazungumzo tuende mahakamani, mahakama nayo tukatae, at least tujue kwamba tumeexhaust hizi forum zote ambazo ni za kistaarabu, kwa sababu ustaarabu unahitaji hivyo. Tukisha exhaust hizi forum zote za kistaarabu na tukaona hawawezi kutusikiliza, then tutakwenda tutakaa pale Dodoma, yetu. Kwa mimi nafikiri haya masuala ni mazuri kwa ajili ya utetezi hata mahakamani. Kuna arguments ambazo tunaweza kutengeneza tukapata kesi nzuri tu za kikatiba, za judicial review na kadhalika na kadhalika, kwa kadri ambavyo tutachagua kusonga mbele. Na kitu kingine ambacho tunakosa ama tunamisi ni solidarity. Solidarity kwenye korido zetu za wanasheria kuna makundi ambayo sio shida, lakini kama kuna watu wenye nia ya kusonga mbele, tunaweza tukajiunda vikundi vidogo vidogo, tukakaa chini, tukatafuta maarifa, tukashauriana, tukajaribu karata yetu, kwa sababu tunafanya haya sio kwa ajili ya ubinafsi wetu ama kwa ajili ya kutafuta umaarufu, ni kwa ajili ya kutafuta platform za kupumua zaidi na zaidi na zaidi, kwa sababu hizi ni grievance ambazo ziko vifuani mwa watu. Tukiendelea kuwa na grievance hizi vifuani, yatatokea ambayo yametokea Sudani. Watu wanagombana kwa sababu nchi yao imekuwa haitawaliki. Sisi tunahitaji nchi yetu itawalike kwa kufuata utawala wa sheria nzuri, sio kufuata utawala wa Dodoma na Magogoni.